Bana mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kusubscribe ni kwa mara nyingine tena Bio Media kwenye screen ya simu ya kwako. Moja kwa moja ni kukuhabarisha zile ambazo zimeweza kujiri na kutrendi kwenye vichwa vya habari. Bana, mimi na official Rose D tuko na story ambayo Mange ameangua kicheko. Sasa hii ni baada ya anayedai kuwa mke wa Juma Lokole kutangaza kurudiana na mumewe. Anasema nimemmisi baba Akram wangu nyie. Ni katika hali ya kushangaza kiukweli, lakini ya wazi kabisa. Aisha ambaye aliwahi kuwa mke wa mtangazaji maarufu wa Wasafi FM, hapa tunamzungumzia bwana mkubwa Juma Lokole, ameweza kufunguka hisia zake za kweli kuhusu ndoa yao ya zamani, akieleza bayana kabisa kuwa bado ana mapenzi na anaongea ana mwanaume wake na anatamani warudiane. Katika mahojiano yaliyofanyika bila shinikizo lolote, Bi Aisha aliweza kueleza, anapita na nukuu yake kidogo, anasema mimi na Juma tulikutana kwenye bendi. Alivyonitongoza sikumzungusha hata kidogo, maana nilikuwa nampenda pia, lakini nilingoja yeye ndiye anianze. Nipo tayari kurudiana na baba Ikram ama Juma Lokole, aliweza kusema kwa hisia kali, unaambiwa bidada Aisha, akimaanisha kuwa bado moyo wake haujafunga ama haujafungua mlango kwa mwanaume mwingine yeyote yule, lakini milango iko wazi bado kwa mwanaume wake wa zamani bwana mkubwa Juma Lokole. Ndoa yao wawili hao bwana iliweza kudumu kwa takribani miaka 7 kabla ya kuvunjika kwa kile ambacho Aisha alichokieleza kuwa ni tabia ya Lokole ya kutoka nje ya ndoa na kuhusiana kunako uhusiano wa kimapenzi na wanawake wengine, jambo ambalo liliweza kumkera Bi Aisha. Na kwa mujibu wa Aisha, hilo ndilo ambalo lilikuwa ni chanzo kabisa kikubwa cha kuweza kuachana kwao, ingawa bado anaamini kuwa upendo haujafa kabisa. Juma Lokole ambaye pia ni mmoja wa watu wa karibu kabisa na timu ya Wasafi pamoja na msanii Diamondplatnumz bado hajatoa kauli yoyote ile rasmi kuhusiana na matamshi hayo kutoka kwa mama mtoto wake. Lakini mashabiki wengi kwenye mitandao ya kijamii wameanza kutoa maoni tofauti tofauti, wengi wakihimiza warudiane, huku wengine wakimtaka Aisha aendelee mbele na maisha yake. Sasa tunakuja tu mara baada ya anayedaiwa kuwa ex ama mwanamke wa zamani wa Juma Lokole Bibi Aisha kuzungumza hayo katika interview. Bana, dada wa taifa, mwanaharakati wa mitandao Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app ya kwake ameweza kuangua kicheko, unaambiwa, kwa kuona maajabu, na huenda Aisha anatafuta kiki eti, kwa sababu kila mtu anajua skendo na mwenendo wa Juma Lokole kuwa ni miongoni mwanaume ambao wamekuwa na skendo mbovu ya kusapoti mapenzi ya jinsia moja. Sasa inawezekanaje ama inakuwaje na mke? Nisiwe mwingi wa maneno jamani, wacha nikusogezee alichokizungumza mwanadada Mange kupitia Mange Kimambi hapo. Ameweza kuandika hivi: ukistajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Watu tupo bize na siasa, lakini kuna mapya ya kushangaza ambayo yanaendelea mitandaoni. Hakuna mtu asiyejua kuwa Lokole ni chakula na hilo liko wazi. Sasa inakuwaje tena kuna mwanamke tena eti ana familia? Maana huyu mwanadada mtafuta kiki mitandaoni amemwita Juma Lokole ni baba Ikram, jambo ambalo ni la kushangaza. Toka nazaliwa sijawahi kusikia Juma ana mke na mtoto. Ni uongo ambao wameweza kutengeneza mitandaoni ili tu kuweza kujipatia followers na umaarufu. Juma Lokole hana wanaume wowote, analika tu yule kama wanavolika wengine. Maneno machungu bana. Unaambiwa aliweza kwa kumaliza kuandika hivyo mwanadada Mange kupitia Mange Kimambi hapo. Lakini ikumbuke kwamba huyu mwanadada Aisha alishawahi pia kusema kwenye mitandao ya kijamii kuwa Juma Lokole ni mwanaume, tena mwanaume rijali. Unaambiwa kwa asiyeamini amjaribu, ili iwe fundisho pia kwa wengine ambao bado hawaamini kwamba Lokole ni mwanaume, tena mwanaume kamili ambaye anamiliki mke na watoto. Lakini kwa sasa hivi ni vile tu walikuwa separate baada ya Bi Aisha ambaye anajiita mke wa Juma Lokole kuona kwamba mwanaume wake anatoka nje ya ndoa na kuona pengine maisha hatoyaweza na kuweza ku break up tunasema. Lakini ukweli ni kwamba ama uhalisia ni kwamba Lokole ni mwanaume rijali kupitia bidada Aisha, jambo ambalo alishinikiza pia wanaobisha wanaweza kujaribu wakaona mambo yamekaa vipi, ni kweli ni mwanaume ama si mwanaume. Bana, mimi nakuja kwako mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media. Ni kweli unadhani kwa unavyomuona Juma Lokole Inawezekana kwamba ni mwanaume rijali ama kama ambavyo anasema dada wa taifa kuwa huyu dada anatafuta kiki kwenye mitandao ya kijamii, kwamba Juma Lokole anasapoti mapenzi ya jinsia moja. Baada ya kudrop comment ya kwako hapo chini kwenye comment section, tutapita nayo next video. Lakini I hope umeweza kuenjoy mwanzo mpaka hapa ambako tumefikia siku hii ya leo. Nikukumbushe kusalia na sisi, kuendelea kusubscribe, kucomment, kushare, kulike, kufollow na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu kupitia channel hii ya Bio Media. Kwenye moja na mbili katika kukuhabarisha simu nyingine, langu jina ni Official Rose D. Ukiniita hivyo inakuwa inapendeza.